Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa ALFATAH TV Online, karibu katika mwendelezo wa kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho unapata kujifunza mambo mengi kuhusiana na dini ya Kiislamu. Mimi ni Khairat Haji na kama kawaida nipo naye Sheikh Salum Saba. Sheikh Salum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za huko na kutoka?
Alhamdulillah, mambo yote mazuri inshallah.
Alhamdulillah, karibu katika studio za ALFATAH TV.
Asante sana.
Mtazamaji wa ALFATAH TV Online, bado tuko katika mwendelezo wa mada yetu ile ya tohara, na bila shaka unapata kujifunza mengi ndani ya mada hii, na bila shaka kila vipindi vinavyokuja vinapata kukutatulia mengi migogoro iliyokuwepo katika mambo ya tohara. Na leo basi tutazungumzia mambo haya yaliyokuwepo ya kiteknolojia, masuala ya kusafishwa maji. Sheikh Salum Saba, siku hizi kumekuwa hakuna kinachotupwa, maanake taka zinafanywa recycling, sijui kitu gani, lakini haya maji nayo yanafanywa refinery, maanake inakuwa kuna maji machafu labda yaliyotumika yanapitishwa katika mashine, yanachujwa kwa ajili ya kufanyiwa shughuli nyingine. Je, swala hili linasema maji ambayo yamesafishwa kwa mashine baada ya kunajisika yanafaa kujitoharishia?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Nakubali bi Khairat kama dunia leo ina changamoto nyingi sana ambazo hazikuwepo wakati wa zamani. Na wakati mwingine ukijaribu kurudi kwenye vitabu vya kidini vya zamani unaweza usikute fatwa mwafaka kutokana na mambo ambayo yamejitokeza katika dunia leo. Hii water refinery, kuyasafisha maji yaliyokuwa machafu kuyaleta tena katika hali ya usafi, imekuwa changamoto kwa kipindi fulani kwa wanazuoni walioko Saudi Arabia na walioko Misri. Lakini baadaye imetoka fatwa na alhamdulillah sasa tumepata mwongozo wa Uislamu duniani katika jambo hili.
Naam.
Pale Jeddah, Saudi Arabia, kwa zamani sana mpaka sasa bado wanao mtambo wa kusafisha maji ya chumvi ya baharini na kuyafanya maji yakawa ya kawaida. Si mazuri kwa kunywa, japokuwa yametolewa chumvi, lakini bado hayana ladha nzuri wala si ya kukata kiu. Lakini sehemu nyingine za vyoo mpaka misikitini hutumika hiyo kwa ajili ya kusafisha vyoo na kwa ajili ya kutilia udhu, yametolewa kwenye chumvi baharini. Hilo si changamoto kubwa kwa sababu maji ya bahari tokea hapo ni tahiri na yanafaa kutumika kwa ajili ya ibada. Hai changamoto kubwa kabisa ilijitokeza Misri baada ya kuonekana kuwa watu wanayatumia maji kwa mambo mbalimbali, halafu baadaye yanakuwa kama vile hayatoshi kwa mambo mengine, wakaamua kuwa na mtambo wa kuchukua maji yanayotoka kwenye karo na kuyasafisha, wakatoa uchafu wote wakayasafisha, halafu yanatiwa tena kwenye pipe, yanakwenda yanatembea. Mara nyingi hutumika kwa ajili ya kumwagilia mashamba au kwa ajili ya kunyweshea wanyama au kukoshea koshea, kupigia deki, lakini pia si mazuri sana kwa ajili ya kunywa. Sasa suala lako linakuja kwamba je, maji ya aina hii hasa yale ambayo yalishawahi kuwa machafu yametumika kwenye karo, kwenye vyoo, yakachujwa yakasafishwa, je, yanafaa sasa kutilia udhu au kukogea janaba au kujitoharishia au kutoharisha nguo au mahala pa kufanyia ibada? Jibu ndio. Fatwa iliyotoka kwa wanazuoni makini inafaa, kwa sababu maji sasa yamerudi kwenye umbile lake la asili, yametoka ule uchafu mwingine wowote. Na ndio maana wanasema tangu zamani wanazuoni kuwa maji yakishakuwa mengi yakafikia kulataini, ama hayabebi najisi, au yakishabeba najisi kabisa yakabadilika rangi, ladha au harufu, vitu ambavyo vitatu ulivigusia katika mada mbalimbali tulizokuwa tumezizungumza na tuliingia kuvichambua, yakifikia hapo yatakuwa hayafai. Lakini baada ya muda ikawa harufu ikasafika yenyewe au maji yakajichuja yakarudi katika uasili wake, basi yatafaa. Kwa hivyo maji yatakapochujwa yakatolewa uchafu na yakarudi katika uasili wake na yakafikia kiwango cha angalau debe 12 au lita 240 hivi kiasi, basi yatafaa kufanyia shughuli zozote zile za ibada baada ya kufanyiwa hiyo refinery au mchujo wa kisayansi uliosafishwa.
Na katika hilo labda kama hakuna pengine, haya yote ni masuala ya mashine, na mashine unajua zinavyoleta hitilafu. Je, kukawa hakuna uhakika wa kusafishika hasa kwa maji haya, yani kuwa kuna, kwa sababu wenyewe hasa wanalenga katika kumwagilia kwa wanyama. Sasa ikawa hakuna uhakika wa kusafishika kila uchafu uliokuwemo, ama hazijatimia hizo debe 12, ikoje?
Bila shaka Uislamu una kanuni ya msingi kabisa inayotokana na hadithi ya Mtume sallam inayosema daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, ndicho alichosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Acha kinachokutia shaka, fanya kisichokutia shaka. Kwa hivyo madhali pamekuwa na shaka na wasiwasi, bila shaka yatakuwa hayafai, lakini pale penye uhakika na uyakini yatafaa.
Na je, kama ndo peke yake alikuweko?
Sasa ikiwa ni hali ya dharura, basi patakuwa bila shaka na fatwa mbili. Fatwa kubwa inayotumika na walio wengi, jambo lolote lenye shaka uliache, na kama kuna mbadala fanya mbadala usiokuwa na shaka, na kwa hivyo watu watakwenda kwenye kutayamam badala ya kutia udhu. Lakini kwa madhehebu kama ya Abu Hanifa utatumia hayo hayo yenye shaka kabla ya kwenda kwenye kutayamam, kwa sababu shaka si yakini, si uhakika.
Kuna swala hapa la nyongeza. Siku hizi kuna haya maji ya kutengeneza artificial water, maanake watu wanachanganya hewa hii ya hydrogen na oxygen, kunapatikana maji. Maji haya yanafaa kujitoharishia, ni maji masafi, labda kutilia udhu ama kuogea janaba.
Ni kweli kwamba sasa hivi teknolojia imeendelea na watu wanaweza kuchanganya hydrogen na oxygen kwa kutengeneza water, kutengeneza maji, kwa maana kutega, lakini wanatega mvuke wa hydrogen na hewa ya oxygen, alafu wanachanganya pamoja, wanakutengenezea maji.
Maji.
Maji namna hii hayana shaka yote yanafaa kutilia udhu, kwa sababu hiyo ndio formula hasa aliyoitumia Mwenyezi Mungu katika kuyatengeneza hayo maji. Na hawakwenda mbali sana, wameuiga umande. Umande au ukungu asili yake ni hiyo hewa ya oxygen na hydrogen zinapokuja kukutana, kwanza zinaleta uzito, alafu baadaye zikipigwa na jua zinapata heat, zinakuwa nyepesi, ndio sasa tunapata maji. Kwa hivyo hakuna shaka yote maji ya umande yanafaa kutilia udhu, basi na maji namna hiyo yatafaa kutilia udhu. Tena hayo yanaweza kufaa zaidi hata kwa kusafishia vidonda na vitu vingine vyote, kwa sababu ni maji safi kuliko maji mengine yeyote, hayajachukua kitu chengine pembezoni.
Yote.
Kwa hivyo kwa vyovyote vile maji kama hayo yatafaa kutilia udhu, lakini mimi naamini kuwa yatakuwa na gharama kubwa maji ya kutengeneza kiwandani, bila shaka yatakuwa na gharama kubwa, na tutahadhari sana, panaweza kuja na jambo la israfu kwa kutia udhu, kwa kufanya fujo kwa kutumia maji yaliyotengenezwa kwa kiwango hicho cha gharama.
Labda ikawa ndo dharura na ni maji ambayo pekee yanayopatikana katika maeneo hayo.
Bila shaka itafaa.
Na hapa umezungumzia suala hili la maji ya umande. Maji ya umande unakusudia ni yale yanakuwa labda kumefanyika hivyo kama ukungu, alafu yale yanarusha nda kidogo kidogo, au ni yapi?
Umande una hatua zake. Ukungu unakuwa mzito zaidi na unazuia hata wakati mwingine watu wanaendesha magari alfajiri wanasimama wanaogopa kwa sababu hawaoni kule mbele, ule ukungu unakuwa mkubwa. Lakini mara nyingi ukungu unapatikana katika maeneo yenye baridi sana. Ukenda maeneo ya Iringa, ukenda maeneo ya Mbeya kwa Tanzania bara unaopata ukungu, na maeneo mengine kama Ruvuma, Songea kuna unakuta ukungu. Hata baadhi ya maeneo ya Morogoro, Kilimanjaro huku unakuta ukungu, Moshi, Arusha. Huku kwetu si sana, lakini hutokea pia maeneo yenye baridi. Umande ni mwepesi zaidi kuliko ukungu, lakini na ule ukungu nao ukishapata jua unageuka maji. Wenyewe wanautega kwenye turubali, wanatengeneza turubali na Waarabu wanaweka ngozi, alafu unakuja unakaa ukungu. Ukikaa ukungu ukipigwa na jua unafanya maji. Kwa hivyo ni maji, lakini yamekuja katika muundo mzito, yanafaa yakisha kuyeyuka kutumika. Ni sawa na barafu, ikiyeyuka itatumika tu.
Na yenyewe pia hayana tatizo kwa ajili ya kujitoharishia.
Haya, yana tatizo.
Asante sana Sheikh Salum Saba. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, bila shaka umefahamu na kujifunza mengi kuhusiana na maji hayo, pengine na mada hii ya tohara. Unaona Uislamu haujabakisha kitu chochote kuhusiana na mambo yoyote ambayo dunia inaendelea kwenda, na kila kitu kinachoendelea basi na Uislamu una fatwa zake. Mtazamaji, kwa leo tuishi hapa. Mimi ni Khairat Haji, tukutane wakati mwingine. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ALFATAH TV Online. ALFATAH TV Online, dira ya umma.